يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu Waislamu, kwanza sina budi kukuhusieni
Kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ni lazima ajue anatoka wapi, yuko wapi na anakwenda wapi, ili uweze kufanikiwa. Kwanza ujue unatoka wapi, halafu utambue kwamba uko wapi na kwa ajili gani na wapi unakokwenda. Hiyo ina maana ya kwamba la budda kullu wahid illa an yarif annahu, hakuna budi ya kwamba kila mmoja ajue ya kwamba yamuru ala thalathati marahil, atapita katika vituo vitatu. Ni lazima kila mmoja atapita vituo vitatu ndiyo afikie kule ambako tunakokwenda. Kituo cha kwanza, marhalatur rahim, ni kituo cha fuko la uzazi. Hilo hakuna ubishi, kila mmoja ilivyokuwa yupo ndani ya kituo cha pili ambacho ni kituo cha dunia, ni lazima amepitia katika kituo cha kwanza ambacho ni kituo cha kwenye fuko la uzazi wa mama. Na kituo cha pili ni marhalatu dunia, kituo cha dunia ambacho ndiyo tupo leo. Na cha tatu ni marhalatul akhira, kituo cha akhira ambacho ndicho tunachoelekea. Kutokana na muda tulionao leo sasa hivi, tutazungumzia kwa ufupi hichi kituo ambacho sote tupo leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba akatuleta katika hii dunia, baada ya hapo kuondoka hapa kuelekea akhera, sehemu zote hizo alizotuweka Allah kuna malengo maalumu aliyotuwekea. Kutuweka katika kituo hichi, kutuumba na akatuweka katika dunia, hakuna lengo lengine. Lakini hata kama mengine yako, lakini lengo kuu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote twatakiwa tutambue hivyo, kama ambavyo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Dhariyat, asema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin.
Sikuumba majini na watu isipokuwa waje kuniabudu mimi. Hilo ndio lengo kuu la kuwepo sisi dunia hii. Hayo mengine ni ziada tu, kwa sababu huwezi kuitekeleza hiyo ibada sawasawa. Lazima ufanye kazi, upate chakula, upate mahitaji ya kuweza wewe uishi vizuri duniani, ili upate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Lakini lengo kuu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Taurati Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ma khalaqtukum suda wala taraktukum abatha bal khalaqtukum litabuduni tawila. Sikukuumbeni bure wala sikukuacheni katika dunia kwa mchezo tu, kama ambavyo wengi wetu ndiyo tunalokalia katika dunia hii. Michezo ndiyo tunayoipa kipaumbele katika dunia, katika maisha yetu. Michezo ndiyo iliyo na nafasi kuliko vitu vyote, lakini kumbe sio lengo kabisa hilo la kuumbwa kwako mwanadamu. Na ili ufanikiwe siku zote katika kuliendea jambo lolote, ni lazima uwe na malengo, ndiyo utafika katika jambo hilo kwa salama na amani na katika mafanikio. Wengi leo tumepumbazwa na nafsi zetu, michezo ndiyo ambayo ina nafasi kuliko ibada. Lakini tukumbuke ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza mwisho wa siku juu ya neema ya uhai aliyotupa, akatupa na afya ili tumwabudu. Sisi kwa tunamridhisha sheitani badala ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. La tazalu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba. Hakuna ambaye atananyua hata hatua moja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. La kwanza, an umrihi fima afnahu. An umrihi fima afnahu, ataulizwa kuhusiana na umri wake, ameutumia vipi, ameumaliza vipi umri wake. Allah amekupa umri miaka 40, 50, 60, 70, mpaka amekuchukua, atakuuliza kwa sababu hiyo ni neema kubwa ambayo Allah ametupa ya uhai pamoja na afya. Endapo utaitumia ndivyo sivyo, lazima ukawajibike mbele ya Allah. Tusione kwa sababu tunafanya tunakwenda, hakuna anayetuuliza. Allah anaona. Bahati mzuri tu Allah anakuwa hana haraka na sisi, kwa sababu anajua wakati wowote anapotuhitaji hatuna popote pa kukimbilia. Anapomhitaji, idha akhadhahu lam yuflituhu, ajua Allah anapomtaka mja wake kumchukua hawezi kumkimbia akaenda popote na wakati wowote. Sasa hapo sisi tunajiona kuwa ni wajanja, tunafanya vile tunavyotaka sisi, tunajisahau kutoka katika malengo yale ambayo ndiyo tuliyoumbiwa na tukawa katika dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa dunia hii, dunia ambayo inatudanganya mpaka tunajisahau kwamba tupo katika dunia kwa ajili gani. Inafikia wakati mtu anafanya anayoyafanya ambayo ni kinyume na yale anayotakiwa kufanya, mpaka muda wake umeshamalizika tayari, sakaratul mauti imeshamfikia, ndiyo anakumbuka, anataka sasa arudi katika dunia ili aje afanye yale anayotakiwa kufanya, lakini ni muda umemalizika, na muda ukimalizika ndiyo hakuna mwingine utakaopata. Opportunity never come twice.
Fursa haiji mara mbili. Tuangalie tu mfano tulivyokuwa katika kituo cha kwanza, tulivyokuwa katika tumbo la uzazi la mama, kwenye fuko la uzazi. Je, leo hii iko fursa ya kurudia tena? Utamani leo urudi kichanga ukazaliwe upya, itawezekana? Haiwezekani. Kama ambavyo haiwezekani katika kituo kilichopita, ni hivyo hivyo utakapoondoka katika kituo hichi hakutokuwa tena na fursa ya kuweza kurudi tena katika kituo hichi ukarekebisha ule uzembe ambao uliufanya. Ukipita ndio umepita, tunahesabu katika kituo chengine tunachokwenda, na huko nimehesabu tu, hakutokuwa tena na fursa ya kufanya amali yoyote. Tuzinduke, tutambue, tuwe makini katika hichi kituo tulicho nacho. Hichi ni kituo muhimu kuliko vyote. Ukifeli katika kituo hichi, ndugu yangu, ndio umefeli. Ukipata hasara kituo hichi, ndio umepata hasara, na hasara yake ni kubwa kuliko vile tunavyoelewa sisi. Tofautisha na ile hasara ambayo umefanya biashara ukakosa mpaka mtaji, utofautishe na hasara hiyo. Tofautisha na hasara ambayo umezaa, umepata mtoto mpaka amekuwa, baadaye bado hujapata faida ya mtoto yule, Allah akamchukua. Utofautishe na hasara hiyo na hasara nyingine yoyote ya duniani ni tofauti, kwa sababu bado ukiwa ndani ya dunia, Allah anapokukoseza jambo anaweza akakupa jingine. Lakini hasara ya kuutumia vibaya muda huu, fursa hii ambayo tunayo katika dunia, tutakwenda kujuta majuto ambayo hayotokuwa na faida yoyote. Lakini majuto yenye faida ni haya ya muda wakati huu ambao tuko duniani na tuna uhai na tuna afya na Allah bado ametujalia neema ya Uislamu. Tuwe makini sana na kituo hichi ndugu zangu. Wengi tunajisahau, tunaona tukimaliza kuswali swala tano ndio tumemaliza, na hapo hapo tukitoka hapo ndio tunajitangazia pepo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man ittaba nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamaniya. Mwenye akili ni yule mwenye kuijutia nafsi yake na akafanya yale ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Hizo ndizo akili mzuri. Na imani sote akili mzuri tunazo, ndio maana tumetoka huko tukaja hapa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Kwa tutumie vizuri. Na ambaye hana akili ni yule mwenye kufata matamanio ya nafsi yake, halafu akatarajia kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye atapata pepo. Huyo hana akili, kwa sababu ili upate pepo kuna taratibu ambazo Allah ameziweka. Kuna njia ili upate pepo, fuate njia hii. Ili ufike Magomeni, fuata njia hii inayoenda Tazara. Wewe ukafuata njia inayoenda Mbande, utafika Magomeni wewe? Utakuwa na akili kweli? Unaelekea huku, mtu unamwambia naenda Magomeni, lazima atakuona wewe kidogo una kasoro. Kuna pepo ina njia yake, ili ufike katika pepo kuna njia zake ambazo Allah ametuwekea. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tunaghafilika ndani yake. Ndani ya suratu Yunus aya 24, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samai, hakika si vinginevyo mfano wa uhai wa dunia, kama in anzalnahu minas samai, ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mbinguni, ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardhi mimma yaakulu nnasu wal an'am, yakachanganyika maji yale na mimea ya ardhi, katika ile mimea wanayokula watu na wanyama.
Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, mpaka ardhi ikapambika na ikachukua pambo lake, mpaka ardhi ikachukua pambo lake na ikapambika. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, na mwenye shamba lile wakati mimea tayari ilishapata mvua, imestawi, imekuwa rangi ya kijani ya kupendeza, anapanga tayari imeshazaa mazao mazuri. Mwenye shamba kila wakati anakwenda anapanga, mimi tarehe fulani nitaanza kuvuna. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, tayari mwenye shamba lile ana uhakika mimi tarehe fulani naanza kuvuna. Lakini Allah asema ataha amruna lailan au nahara, hapo kabla haijafika tarehe aliyopanga ya kuvuna, ikaja amri yetu, lailan au nahara, usiku au mchana, fajalnaha hasidan kaan lam taghna bil amsi, tukaifanya mimea ile ni yenye kuvunwa kana kwamba jana haikuwepo. Wewe unapanga, Allah akaleta amri yake. Anaweza akaleta kimbunga shamba lote likaondoka, anaweza akapeleka moto likaungua shamba zima, anaweza vyovyote Allah anavyoamua. Ukenda wewe hakuna kiliopo katika shamba lile. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun. Allah asema hivi, kama hivi ndiyo tunafafanua aya kwa wale watu wenye kuzingatia. Mfano huo ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameupigia kwa mkulima na shamba lake, lakini huo ni mfano kwetu sisi. Namna gani tunavyoipupia dunia, tukajipangia na malengo yote tukayaelekeza katika dunia, ikawa hatuna maandalizi yoyote ya akhera tuliyoyafanya. Lakini maandalizi yale ya dunia tuliyoyafanya tayari yameshakuwa na matumaini kabla hatujatumia manufaa yale ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho yako au yangu. Mfano leo, mara nyingi kama ambavyo tunajua, nguvu zote za vijana wetu tunazielekeza katika dunia kuandaa watoto. Utasikia mtu anasema muandalie kijana wangu maisha ya baadaye. Ulize maisha ya baadaye ni yapi? Wallahi ni dunia anayokusudia. Anayokusudia ni dunia wala si nyingine. Na kumbe maisha ya baadaye wala siyo hayo. Tunaacha kuandalia maisha ya baadaye, tunaandalia maisha ambayo wala hayatasaidia kwake wala kwako wewe. Kwa nini? Kwa sababu ulimwandalia maisha ya dunia tu, hukumwandalia na maisha ya akhera. Kwa hiyo ukaandaa kijana, nguvu zote na hela zote ukapeleka huko, lakini wakati huo unamuandaa katika maisha ya tunayosema ya baadaye. Lakini mimi nakwambia maisha ya dunia, huku hakuna utaratibu wowote unaomwandalia katika maisha yake ya dini yake ya baadaye. Hiyo ni 90%. Tuko hivyo. Ukiona mtu kamwelekeza kijana wake katika dini, yule mtu ambaye hana uwezo, kwa sababu hana uwezo wa kumwandaa hivyo, ndio basi huko, kwa sababu dini hakuna gharama, anampeleka huko. Sasa badala ya kumwandalia maisha ya dunia na akhera, tunaelekeza nguvu zote katika maisha ya dunia. Mtoto anaandaliwa kweli, kwa sababu juhudi zinafanyika, anafanikiwa, anamaliza, anakuwa doktori, anakuwa profesa, anakuwa anavyokuwa. Wakati huo katika dini hata udhu wake haujui. Tatizo liko hapo. Yataanza kupatikana kuonekana yale malengo ambayo uliyapanga mzazi, ambayo ni kupata dunia mzuri yeye pamoja na wewe. Ataanza kuwa na gari zuri, Ataanza kujenga nyumba mzuri ya kifahari. Ukamwambia mwanangu, sasa hapa maisha yashakuwa mazuri, tafuta mke uoe. Lakini bahati mbaya, kabla mke yule baada ya kutafutwa, kabla hajaingia ndani ya nyumba ile na akaanza kupata yale maisha mazuri yaliyoambiwa ni ya baadaye, mtoto yule anaondoka. Allah anamchukua. Wakati anamchukua, hakuna maandalizi yoyote ya akhera yaliyofanyika kwa kijana yule, yote yalielekezwa kule. Fajannaha hasidan kaan lam taghna bil ams. Kijana kaondoka, mali zimeondoka, kaondoka kule hana chochote, angalau ikawa ni sababu ya kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Hana cha kwenda kulalamikia, kwa sababu hata hiyo swala ilikuwa muda wa swala hana. Sikwambii muda wa kwenda kuisoma dini yake, angalau akajitambua kwamba yeye ni Muislamu. Na mzazi unajinata kabisa bila ya aibu, anasema mimi kijana wangu siku hizi yuko bize sana masomo ya shule, ana mitihani, kwa hiyo hana muda wa kuisoma Qur'ani, hana muda wa kusoma masomo ya dini, hana aibu. Kwa kijana anaondoka, anakosa yeye, unakosa na wewe mzazi, na mali imepotea, na anakwenda kule kwa Mwenyezi Mungu, hana analokwenda nalo la kumridhisha Allah. Kwa lazima tuangalie tunayoyafanya katika hii dunia, tuandae dunia, lakini pia tusijisahau kuandaa akhera yetu. Fabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah asema taka, tafuta kwa kile alichokupa Allah nyumba ya akhera, lakini usisahau nafasi yako katika dunia. Dunia nayo ina nafasi yake, ili tuweze kuishi maisha, usiwe ombaomba. Tunapoharibu sisi wa sasa hivi ni kwamba nguvu zote tunazielekeza duniani tu, hakuna tunachoelekeza katika maandalizi ya akhera. Hapo ndipo tunapofeli. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Fatir, asema ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu anayoiweka ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasikudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala sikudanganyeni kwa Mwenyezi Mungu yule mdanganyaji ambaye ni sheitani. Tusijidanganye na sheitani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Allah kila siku anatupigia kelele, anatuambia sheitani kwenu ni adui, mfanyeni adui. Si tunamng'ang'ania, tunafikia hapa tulipofikia. Ukienda katika sehemu za mambo ya ajabu ajabu ambayo ni mambo ya kumuasi Mungu, watu wanajazana, watu wanapenda kuliko kitu chochote. Lakini nenda katika mambo ya kheri na katika mambo ya ibada, hakuna kinachotupelekea hivyo isipokuwa tu ni kudanganywa na sheitani na kumtii sheitani akatufikisha hapa alipotufikisha. Walaqad ahsana alqail, hakika amesema vizuri msemaji aliyesema inna lillahi ibada futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayy watana ja'aluha lujjatan watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Msemaji anasema inna lillahi ibada futana, hakika ana Mwenyezi Mungu waja wenye akili. Halafu wewe ufanyavyo utajiangalia na utajua katika hao wenye akili ni wewe au wewe humo. Lakini msemaji asema ana Mwenyezi Mungu watu wenye akili, talaku dunya wa khafu alfitana, Waliacha dunia na wakaogopa fitna na vishawishi viliomo ndani ya dunia. Hao ndio wenye akili. Wenye akili ni wale wenye kuacha vishawishi na vidanganyifu vya dunia na kuogopa fitna ziliomo ndani ya dunia hii. Nadharu fiha, wameangalia katika dunia. Falamma alimu, ama walipojua, annaha laysat alhayy watana, kwamba hakika dunia si sehemu ya kukaa milele. Jaaluha lujjatan, walifanya dunia kuwa ni mkondo wa maji wenye kina kirefu. Wakaifanya dunia ni kama kina kirefu cha maji ambao huwezi kupita hivi hivi. Hata kama una uwezo gani wa kuogelea, huwezi ukaogelea ukavuka kwenye kina hicho. Jaaluha lujjata wattakhadhu salihal amali sufuna, na wakafanya matendo mazuri ndiyo jahazi la kuvukia kwenye mkondo huo. Kwa hakuna kitakacho tunusuru na adhabu ya Allah, hakuna kitakachotuokoa isipokuwa ni matendo yetu mazuri na nia mzuri kwa Allah. Mwenyezi Mungu tuongoze tuwe miongoni mwa waja wako walio wema. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa sairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu Waislamu, tukiwa ndani ya kituo cha pili ambacho ni dunia, kama tulivyotanguliza kukumbushana, tunatakiwa tuwe makini sana ndani ya kituo hichi. Tunatakiwa tuwe makini sana ndani ya kituo hichi. Kwenye kituo hichi ndicho kitakachopelekea wewe kuwa ni mwenye kufaulu, ukawa katika pepo ya Allah na neema zake, na hichi kituo hichi ndiyo kitakachokufanya wewe uwe ni mwenye kufeli na ukakosa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe. Tumalizie kwa kuikumbushia hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari inayosema, wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Ibn Umar radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na baba yake, amesema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqala. Ibn Umar anasema alishika Mtume sallallahu alayhi wasallam bega langu akasema. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka amshike kwanza bega, bimaana kwamba aache kila alilonalo, kama kuna fikra ziko kwengine zote huko atoe aziweke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili asikilize yale maneno muhimu na yenye thamani atakayomwambia. Na mpaka kumwandaa hivyo ni kuonesha kwamba maneno atakayomwambia ni mazito, maneno atakayomwambia yana thamani na faida kubwa. Akamwambia Ibn Umar baada ya kumshika bega lake ili awe makini kumsikiliza, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa Ibn Umar katika dunia kana kwamba ni mgeni tu au mpita njia. Leo tunajiona sisi ndiyo tumefika kila kitu, kana kwamba hatuna safari tunayoienda. Ndio Waislamu wa sasa hivi tunavyoishi. Wengi wetu tunaishi kana kwamba tumefika hapa, lakini kumbe tuko katika safari tu. Ingawaje tunaona wenzetu wanaondoka kila siku, lakini wala hatupati mazingatio. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul Ibn Umar alikuwa anasema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa. Unapofika asubuhi, unapofika idha amsaita, unapofika jioni, usidhani, usiwe na uhakika ya kwamba wewe utafika jioni, utafika asubuhi. Kama Allah amekujalia wewe jioni umefika, umemaliza kusali swala ya magharibi, ukamaliza kusali na isha, wataka kulala, usiwe na uhakika kwamba utaamka upate kuiswali na swala ya asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa, na unapofika asubuhi, kama Allah amekuamsha ukafika asubuhi, basi usiwe na uhakika wa kufika jioni. Cha kufanya ni nini? Khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Itumie afya yako Allah aliyokupa. Tumia afya yako uliyonayo kabla hujafikwa na maradhi ambayo maradhi yatakuzuia kumwabudu Allah sawa sawa. Wa min hayatika almautika, na utumie uhai wako kabla umauti haujakufikia, kwa sababu ukifika umauti tu basi kila kitu ndiyo kimemalizika, huna fursa tena ya kufanya lolote, muda wako umeisha. Hata kama kuna mali umeziacha, mali zile hazihitwi tena kuwa ni zako wewe. Kuna wengine ambao tayari washapewa jina kwamba ni za kwao, wewe wala utambuliki tena. Mali yako ulikuwa ni mkali sana watu kuchezea mali yako, lakini ukifumba jicho tu tayari ishabadilika, ishakuwa ya wengine. Ili ufaidike nayo lazima uitumie ikiwa bado neema ya uhai unayo, kuitumia kwa kujitanguliza yale ambayo atakusaidia baada ya kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ightanimu khamsan qabla khams, neemeka na mambo matano kabla haja kufikia mambo matano. Hayataka kabla mautika, neemeka na uhai wako kabla ya kukujia kukufikia umauti. Wa shababaka kabla haramika, na neemeka na ujana wako kabla hauja kufikia uzee. Lakini leo vijana eti twasubiri tuwe wazee ndio tuanze kumwabudu Allah. Tuone ni shetani namna anavyotuchezea. Wakati ukiwa kijana ndio hasa unafanya ibada vizuri, na Allah anafurahia kweli ibada inayofanywa na kijana, kwa sababu kijana yule ana uwezo wa kufanya fujo anavyotaka, lakini akaona huku ninakokwenda si sahihi, ngoja nirudi kwa Allah. Akajinyenyekeza pamoja na nguvu zake alizonazo, akaacha kufanya mambo ya kumuasi Allah, akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Neemeka na ujana kabla haujakufikia uzee. Tuachane na fikra tulizonazo ya kuwa mpaka ufikiwe mzee ndio uanze kufanya ibada. Kama ukufika itakuwaje? Tuache fikra potofu, tuache kudanganywa na sheitani yakafikia mpaka kutuingiza katika shimo la moto, wakati hivi hivi tunaona. Wafaraka kabla shughulika, na neemeka na muda wako kabla hayajakuingia mashughuli na jambo ambayo yatakuzuia kufanya ibada mbalimbali. Ule wakati muda, fursa unayo itumie vizuri kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo mbalimbali ya khairati. Wa ghinaka kabla fakrika, na utumie utajiri wako kabla haujakufikia umaskini. Pale Allah alipokuneemesha kwa mali, hebu itumie ili Allah akija akakupa mtihani mwingine wa kuichukua mali ile, usiwe na majuto sana. Utaona msikiti ule pale nimejenga mimi, madrasa fulani ile nimeijenga mimi, kuna wajane mimi nilikuwa nawahudumia kila mwezi, Na mengi mengineyo ambayo ya mengi ya kheri ya kuweza kuyatumia ikawa ni sababu ya kuipata pepo kupitia mali yako. Tumalizie kwa kunukuu msemaji katika wasemaji waliosema maneno mazuri katika hili, waliposema tawadda minad dunya fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishun hal tabitu ila alfajri kam min fata amsa wa asbaha lahiya wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Tawadda min ad-dunya fa innaka la tadri, achana na dunia ndugu yangu, iache dunia. Fa innaka la tadri, hakika wewe hujui. Idha janna lailu hal tabitu ila alfajri, utakapoingia usiku, je, utafika mpaka alfajiri? Kama mfata amsa wa asbaha lahia, kama ujana ndio unakudanganya, ni vijana wangapi? Kama mfata amsa wa asbaha lahia, ni vijana wangapi walifika jioni na wakalala wakafika asubuhi wakiwa wako vizuri tu, wakaenda katika mashughuli yao mbalimbali, lakini waqad nusijat akfanahu wa huwa la yadri, kumbe tayari sanda yake imeshashonwa wala yeye haelewi. Ni wangapi leo tena vijana wenye nguvu wanatoka asubuhi wanaenda katika mashughuli yao mbalimbali, lakini anarudishwa nyumbani ikiwa tayari ameshakufa. Ni wangapi? Kama hivyo ndivyo, tusijiache na kujisahau katika dunia hii, kwa sababu haiangalii huyu ni kijana ama huyu ni mzee, huyu ni mgonjwa ama huyu ana afya. Hauko hivyo utaratibu wa Allah katika kumchukua mja wake. Nachosema na kukuhusieni kwa mara ya mwisho, tufanye katika dunia au tuishi katika dunia kwa kutekeleza yale malengo ambayo ndiyo sababu Allah ya kutuweka katika dunia hii. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم من جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم فادعوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.